Kinachoendelea kati ya Marekani na Irani pale Mashariki ya Kati. Niliona wikendi hii vyombo vya habari vya Marekani viliripoti kwamba Trump ametuma pendekezo jipya lenye masharti makali Teherani, japokuwa hayajawekwa wazi masharti gani, lakini wakati hiyo ikizungumzwa, Trump anajitokeza anasema Irani imetoa hakikisho la kutounda silaha za nyuklia tena. Yeye ndo anasema hivyo kwamba tumeshakubaliana na wale hawataunda tena, hawataunda tena.
Hawataunda tena.
Irani hawajasema chochote, lakini Trump ameshawasemea kwamba wamekubaliana.
Na nafikiri sasa hivi huo ndo umekuwa ni mzozo sasa. Mzozo wa nuclear kwamba nyie hiyo uranium yao ya ambayo mnaimiliki ya asilimia 60, sasa msiendeleze huo mpango wa nuclear. Sasa hoja zile kwa mfano za hoja sasa hivi za proxy hazizungumzi tena. Hoja za uwezo wa makombora wa Irani hazizungumzi tena.
Hazipo tena.
Hoja sasa hivi si za kufanya regime change hazizungumzi tena. Na hii nao ni swali ambalo la kujiuliza, kwa nini sasa hivi hazizungumzi tena? Yaani kwamba kwa nini mwanzo ilikuwa kwamba kuna mazungumzo ya kwanza ya Omani Geneva ilikuwa kwamba nuclear, Iran sio na nuclear. Sawa, Irani amesema kwamba watakuwa na nuclear na ikatolewa mpaka hiyo fatwa na Ayatollah Khamenei. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kwenye negotiation, masuala ya si ya Shahid, masuala ya kuunga mkono wa Houthi, si ya Hamas, Hezbollah, haya masuala kwa mfano hayo ya udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz utazama. Sasa unajua maana yake nini Mtei? Ipo hivi. Kuna negotiation, kunakuwa kuna core fundamental term and condition. Yaani kunakuwa kuna maslahi ya msingi ambayo kila pande inakuwa inatamani kuyashikilia na kila upande unatamani kuweza kuyapata kutoka katika upande mwingine. Kwa hiyo unaweza kuwa na mambo labda 20, lakini mambo yako ya msingi kwa mwenzako ni mambo matatu tu. Kwa hiyo mnavuka kuna negotiation, mnaanza kuyapunguza yale mambo kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Lakini lengo lako lilikuwa nini? Asiwe na nuclear. Kwa hiyo wengine ilikuwa kwamba si proxy, si Hezbollah, si Hamas, si Shahid. Ilikuwa ni kama ni muhimu kama ukiyapata, lakini sio muhimu kama nini? Kama nuclear.
Kama nyuki.
Sasa hivi tujiulize sasa, nchi zetu za Kiafrika zika kuna negotiation, huwa wanatumia hizi mbinu? Yaani kwa mfano leo hapa mmekaa na Wachina au Marekani.
Mnatumia hizo.
Mnatumia sasa hivyo kwa sababu mnaweza mkaa na mahitaji yenu labda 7. Lakini kuna kitu ambacho mnakilenga kama nyie. Kwa hiyo sasa kile pale mkikipata, maana ni kwamba sasa mtakuwa mnaweza kuyashinda au mtakuwa mmeweza mmefikia malengo yenu ambayo kama taifa. Kwa sababu tunafahamu negotiation kuna level ya taifa, maana yake unaenda kulinda national security na national interest, yani maslahi ya kiusalama pamoja na maslahi nini? Maslahi ya taifa. Sasa je, au maslahi yako ya taifa ukikaa kwenye negotiation unayapata?
Ndio maswali haya.
Ndio maswala ambayo kwa kweli mpaka sasa hivi tunachojifunza katika mzozo huu wa Iran. Kwa hiyo issue ya nuclear nafikiri ni issue ambayo imekuwa ni issue ya msingi, lakini sasa kutazama hayo mapendekezo ya Trump nafikiri ni kama ni kisiasa tu. Kwa sababu hoja ya nuclear vile vile hao wa Iran walishasema kwamba wao mpango wa nuclear hawana. Lakini zaidi sana walishasema kwamba washatoa fatwa kiongozi wao aliyopita ambaye aliuliwa Ayatollah Khamenei, lakini vile vile washasema kwamba wao tume ya kimataifa ya atomiki ilishafanya tafiti, uchunguzi, wakagundua kwamba Irani bado haijafikia kuwa na uwezo wa kutengeneza nini? Nuclear. Kwa hiyo matamko ya Trump unaweza kusema kwamba ni matamko ya kisiasa, ambao kama kawaida yake Trump ni mtu ambaye anapenda masifa, anapenda umaarufu, anapenda yeye kutrend kama vile ambavyo unafahamu ametoka kwenye TV personality, anajua namna ya kucheza na nini na media.
Na media. Na jana niliona mazungumzo ya spika wa Irani ambaye kimsingi ndo anaongoza mazungumzo ya kusaka amani pale Irani. Anasema kuwa Marekani sio ya kuaminika. Na anasema Teherani haitokubali makubaliano yoyote na Washington ambayo hayazingatii haki zake. Sema tuko tayari na tunajua kwamba hawa bwana sio wa kuamini sana wakisema kitu.
Na kama Irani watakubali haya mapendekezo ya Trump, watakuwa wamefanya kosa kubwa sana la kimkakati. Kwa sababu gani sasa? Sasa fikiria Bwana Mtei, viongozi wenu karibia 60 washauriwa. Sawa? Haya, nchi imeingia vitani. Imeingia vitani takriban miezi miwili. Haya, nchi imepata, dunia imepata athari za vita. Sasa kama wakikubali haya maslahi ambayo yanaitwa na upande wa pili, maana ni kwamba sasa itakuwa ina maana kwa wale kufa. Sasa kwa nini wafe? Tungekaa kwa mazungumzo haya, nyinyi mnataka nini?
Njoni mjenge kambi zenu hapa, tuharibu mpango wa nuclear. Sisi basi hawahusu tutawasupport. Lakini sasa wale viongozi 60 wamefariki kwa sababu walikuwa wanapigania hiki ambacho nyie wamewaacha nacho.
Wamewacha nacho.
Kwa hiyo umeona mtego mkubwa sana kwa waliobaki kuendeleza maslahi kwa waliokufa. Sasa hapo vile vile ni kwamba kama mkikubali mapendekezo ya Marekani itakuwa ni kwamba nyie mmekuwa ni wasaliti. Kwa sababu sasa kama ndio hivyo sasa kwa nini Ayatollah Khamenei alifariki? Kwa sababu Ayatollah Khamenei alifariki kwa sababu ya kulinda hicho tunacholinda sisi. Kwa kama nyie mkiogopa kufa kwa sababu wengine walitangulia au labda tuweze kucompromise, maana itakuwa nyie mtakuwa mmefanya usaliti mkubwa.
Mmefanya usaliti.
Kwa kweli vile vile inatuonyesha resilience, ustahimilivu wa viongozi wa nini? Kwa sababu kumbuka viongozi wa Iran sio tu wamepewa mashinikizo mpaka wameongwa. Kwa sababu ya mbinu za negotiation ni nyingi. Mpaka unaongwa, unaitoa madola mengi.
Kimsikiliza jana spika wa Irani anasema wanashangaa wao kuona wakati mpo kwenye kujadili mapendekezo yaliyowekwa mezani, unasikia Marekani imetuma mapya. Kwa maana yake ni kama tu kuchelewesha kumaliza mazungumzo. Yani tunazungumza haya hatujamaliza, umeshapendekeza jambo jipya juu ya jambo lingine. Lakini umezungumzia kuhusiana na Ayatollah Ali Khamenei ambaye alifariki. Hajazikwa.
Hajazikwa.
Na kusoma vyombo vya habari mbalimbali vya Irani na vingine vinaeleza kwamba kinachosubiriwa ni haya yaishe kwanza, afu ndio tukio la kidunia. Ni kama la kishujaa kwamba tumemaliza vita, tunakwenda kumpumzisha mkuu wa vita. Hajazikwa.
Kuna hizo conspiracy, wengine wanasema hajazikwa, wengine wanasema bado yupo. Sasa inashangaza, lakini kwa taarifa ambazo zilitolewa na upande wa Marekani na Israel walithibitisha kwamba wameweza kumuua Ayatollah Khamenei. Sasa
Iran washawahi kuthibitisha wazi kwamba amefariki.
Sasa kwa picha za siku ile zilionyesha kabisa kwamba taifa lipo gizani. Yaani taifa limenyong'onyea, watu wanalia, watu kama wanaomboleza. Kwa ushahidi wa kimazingira maka ni kwamba alikuwa afanyaje?
Amefariki.
Amefariki. Lakini vile vile hata watu ambao alikuwa nao kwenye kikao siku hiyo, kwa sababu kumbuka amefariki akiwa anafanya kikao cha baraza la usalama kama ni mwenyekiti. Alikuwa na katibu wake, mkuu wa majeshi, mkuu wa ulinzi, mkuu wa atomic. Kwa hiyo shambulio lilifanyika na lilifanyika kwenye makazi yake. Kumbuka mwanzo alimshauri bwana, kwa hali ya usalama jinsi ilivyo, tunakuomba tuwe tukafanyie wapi?
Sifanyia.
Kwenye maandaki ya jeshini. Sasa hiyo ni kutokana na taarifa ya Ali Larijani ambaye alikuwa kama ni mshauri wake masuala ya usalama. Lakini yeye akasema kwamba okay, tunaweza kwenda kufanyia kwenye maandaki ya wanajeshi.
Na wananchi vipi?
Lakini je, wananchi hawa milioni 90 wanaweza kuweka kwenye maandaki? Kwa hiyo sasa kwa nini tukimbie kifo? Kwa hiyo alishambuliwa kwenye makazi yake, ambapo vile vile inaonekana vile vile kwamba Mossad na CIA walikuwa wanajua mielekeo yake, yani anamfuatilia anapoingia, anapolala, ratiba zake walikuwa wanajua.
Kwa namfuatilia.
Kwa sasa ilikuwa inasubiriwa muda kwamba waweze kumshambulia. Kwa hiyo na hata ukiangalia picha za GPS pale makazi yake kuliharibiwa kabisa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kuna mtu ambaye alipona, huwezi kujua.
Alipona pale.
Sasa hiyo kuzikwa labda ni utaratibu vile wa taifa, kwamba kwa sababu kumbuka hapa tunazungumzia sio tu mkuu wa nchi, ni kiongozi wa dini vile vile. Ukumbuka ni mkuu wa Washia duniani. Kuna mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye mwenye umaarufu na mtu ambaye amekuwa ana hiyo historia kubwa sana. Sio tu kisiasa pamoja na nini na kidini. Kwa hiyo sasa kama taifa linamwandalia tukio kubwa, vile vile bado naona kabisa kwamba bado taifa lilikuwa vitani.
Kidini.
Kwa hiyo kama taifa hawakuweza labda kuandaa hayo maziko yake au hafla yake au tafrija yake ambayo itakuwa inaendana na historia yake.
Nafaidi sana uchambuzi uliotukuka, hamjawahi kufeli. Anaitwa Omari Kaloleni Moshi kule, ameandika ujumbe wake. Huyu anasema Afrika, tufungue akili hii, mambo ya kumuona mzungu na kupagawa tuache, hawanaga. Mbona na wewe pia umeanza kuonyesha ubaguzi sasa kwenye maelezo yako ndugu yangu. Hujaandika jina lako. Anaitwa Shadow. Anasema uko wapi? Haya, asante. Salum Kanoni anasema unapofanya maamuzi ya kula pesa na unajua pesa hizi zimeletwa kwa maendeleo, Wananchi wa unategemea utachukuliwa hatua gani? Cha kwanza kazi huna, cha pili mahakama, cha tatu jela. Big up. Ya waziri mkuu hajafika huko, umeshaleta hapa. Sawa, asante kwa ujumbe wako. Endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66. Tukirudi hapa itakuwa ni time nzuri kabisa kwa ajili ya wino mzito. Nini jambo?
Najua lesi.
Wino mzito.
Akili yangu inakimbia haraka haraka.
Tunarudi. Inakimbia nafika saa 12:30.
The feeling of good music.
Sikia. Pesa ni mkasi, bebe ni plasi, pamba ni klasi. Domo ni nyasi, maisha matamu ni kama nanasi. Napiga pasi, unanipa story, nakupa faxi.
East Africa Radio. All hits.